Wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi ya ibadallah. Enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani katika kumcha Allah tabaraka wa taala salahu dunia wal akhira, ndani yake ndiyo kuna kufaulu katika mambo yetu ya kidunia, lakini kadhalika na katika mambo yetu ya akhira, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Amma unwanu khutbati al-yawm, unwanuha kaifa ta'rifu al-Qur'ana wa kaifa ta'rif ahadith an-nabi. Tunasema katika anwani yetu ya leo ya hutuba yetu biidhnillah tabaraka wa taala, tunasema ni namna gani basi wewe unaifahamu Qur'an na vipi unayafahamu maneno ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Je, tunaifahamu Qur'ani kwa kuisoma tunakujawid vizuri ikawa tayari inatosha? Na je, tunafahamu maneno ya Bwana Mtume Muhammad kwa kuwa rawi ni mtu fulani na kwa kuwa hadithi hii imepokelewa na thika wangapi? Tunataka tukaone baadhi ya mambo biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, mmoja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambayo ndani yake ina mafundisho makubwa sana sana sana, lakini yanahitaji ibra, yanahitaji mazingatio, lakini kadhalika inahitaji kila mmoja kutuliza vizuri akili yake ili kuyaona makubwa na mazuri ambayo ameyaeleza kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na hasa ameyaeleza bimujmal, kwa maana kwa jamu, na sisi tutafanya kuyaeleza hayo yalielezwa na Bwana Mtume Muhammad bitafsil, kwa kuyapambanua ili kila mmoja aone umuhimu wa yale yaliyoelezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu qal, huyu bwana yeye anasema jaa rajulun ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kuna mtu mmoja yeye alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad, faqala ausini ya Rasulallah, akasema naomba unipe wasia ewe Bwana Mtume Muhammad. Yaani sahaba huyu wa Bwana Mtume Muhammad anataka apewe wasia na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Qal, ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema la taghdab, usikasirike, usichukie, usiwe ni mtu ambaye unachukuliwa na hasira kiasi ambacho unafanya matendo ya ajabu ajabu. Huu ni wasia wa kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika mazingira hayo, faraddada mirara, yule bwana akarejea tena kumwambia Bwana Mtume niusie tena. Mtume akarejea majibu yale yale, akamwambia usichukie, usichukie. Ikawa ni maneno ambayo yaliyojirejea mara kadhaa, wakati Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akimpa wasia ya kwamba ajitahidi sana kuwa ni mtu ambaye anaweza kuzimiliki ghadhabu na hasira zake, hasa katika wakati anapochukia. Sasa hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, kwa hali ya kawaida mtu anaweza kuiona labda ni hadithi ambayo inaelezea tu usikasirike, usiwe na hasira, ikawa imeishia hapo. La, bali kuna mambo mazito ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kupitia hadithi hii inatufunza mimi na wewe biidhnillah tabaraka wa taala tuwe katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa nini tunasema thabata ilmiyan anna alghadaba kasurati min suwari alinfiali an-nafsi yuathiru ala alqalbi taathiri aludwi au aljari. Imethibitishwa kitaaluma pamoja na tafiti ambazo zilizofanywa huko duniani, kwa maana katika ulimwengu tunaoita ulioendelea, Imefanya tafiti katika maneno haya ya Bwana Mtume Muhammadin na ikabaini katika kauli hii ya Bwana Mtume Muhammadin inawatakia wanadamu wanusurike kutokana na madhara ambayo inawezekana wangeyapata, madhara hayo jasadiyan wa fi'liyan, ikiwa ni madhara yanayoweza kuudhuru mwili wa mwanadamu na ni madhara ambayo yanaweza pia yakadhuru utendaji wa huyu mwanadamu katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo ulama wal abhath alilmi, watafiti wameichukua hadithi ya Bwana Mtume wakaifanyia tafiti katika maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad, wakabaini ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema usichukie, kumbe ndani yake kulikuwa na falsafa ndefu sana ambayo kwa uchache nami nataka nieleze biidhnillah tabaraka wa taala. Na ndio maana tukawa anwani yetu ikawa inasema kaifa taarifu alqur'ana wa kaifa allamaka alqur'anu wa kaifa tantafi'u bilquran wa kaifa taarifu ahaditha an-nabii wa kaifa allamaka ahadithu an-nabii wa kaifa tantafi'u bil ahadithi au bi ahadithi an-nabii, ya kwamba wewe unaijuaje hii Qur'ani, lakini vipi Qur'ani imekufunza, lakini kadhalika je, unanufaika vipi na Qur'an? Kadhalika vipi unayafahamu maneno ya Mtume, na je yamekufunza nini hayo maneno ya Bwana Mtume Muhammad? Lakini wewe kama mwanadamu unaoishi katika ardhi hii, je, unapata manfaa kwa namna gani kupitia katika maneno ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Katika tafiti zilizofanywa zimebaini ya kwamba mwanadamu anapokasirika, anapochukia, akawa na hasira, basi mwili wa mwanadamu una uwezo wa kuleta madhara makubwa katika moyo wa huyu mwanadamu. Tafiti zimebaini hilo zikienda sambamba na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na zikienda sambamba na maelekezo yaliyosemwa na Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an, hasa katika suratu Al Imran. Anasema ulama wanasema katika mambo yaliyobainika katika adrarul ghadab, kwa maana madhara yanaweza kusababishwa na hasira, amradul qalbi, miongoni mwake hasira zinaweza kumsababisha mwanadamu akajikuta mwanadamu huyu anapata maradhi ya moyo. Hasira zina uwezo wa kumsababisha mwanadamu akapata maradhi ya moyo. Lakini huo moyo ni nini? Ili labda tuweze kuona kwa uchache na tuone mwanadamu anapokasirika mwili unatengeneza au unazuia hormones za aina gani, hivyo kumfanya mwanadamu kuwa ni katika watu ambao wakati huo anajiandalia matatizo mazito, anajiandalia madhara katika mwili wake. Na ndio maana wasia wa Bwana Mtume Muhammad kwa sahaba wake akamwambia, la taghdab, usikasirike, usichukie, usiwe ni mtu ambaye unatawaliwa na hasira katika mazingira kama hayo, kwa sababu athari yake itarejea kwako katika mwili wako, na hivyo utajikuta ni mtu ambaye unapata madhara makubwa. Lakini pale utapoweza kuziziwia hasira zako utanusurika na mambo mengi hasa ya kiafya, lakini kadhalika na ya kiutendaji biidhnillah tabaraka wa taala. Tunaposema kuna madhara ya moyo, tunasema alqalbu huwa aktharu udwan yataatharu bilghadab. Tunasema moyo ni katika kiungo ambacho kinapata madhara makubwa mno kutokana na mtu pale anapopata hasira, akawa na hasira, basi kiungo kinachopata madhara makubwa mno ni moyo, ndio kiungo namba moja kinachoweza kupata madhara makubwa kabisa. Lakini fabisababihi yumkinu an yazdada sur'ata nabadat darabat alqalb litajawuz alhaya tabi'i wa ma'a istimrar alghadab satazdadu sur'ata an-nabadat allati yumkinu an yuaddi ila al-isabat bin-nubat alqalbiyya, kama annahu athna alghadab yartafi'u fi aljismi anwa'u min anwa'i alhormonat. Ulama wanasema kama jinsi ambavyo imefahamika na ikatambulika, miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kubadilisha na kuharibu mfumo wa mapigo ya moyo ni pale moyo una tabia ya kuyafanya mapigo yakaenda ndivyo sivyo, ima yakapanda sana au mapigo yanawezekana yakashuka, kwa sababu ya mtu kuwa na hasira katika hali za namna hiyo. Ni moja katika mambo ambayo ndiyo maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama Akamuhusia sahaba wake akimwambia, la taghdab, hepukana sana na masala yanayoitwa hasira au kuwa na ghadhab za hapa na pale, biidhnillah, hepukana nayo sana, na Allah tabaraka wa taala tajalia kila la kheri. Ni moja katika jambo ambalo linaweza kumfanya huyu mwanadamu akawa ni mtu ambaye anasibiwa sana na milipuko ya moyo mara kwa mara. Kila anapokaa moyo unalipuka, moyo unakwenda mbio, moyo unakuwa katika hali zisizokuwa sawasawa, kwa sababu unakuwa na hasira katika aina kadha wa kadha. Ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama akamuhusia sahaba wake hali akimwambia, la taghdab, usiwe ni mtu mwenye hasira, usiwe ni mtu mwenye kukasirika mara kwa mara, kwa sababu nje tu ya kuleta madhara ya utendaji, kadhalika unajidhuru mwenyewe katika nafsi yako. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama hataki watu wapate madhara, ndipo akatoa taaluma hii. Unaweza kuona ni maneno machache sana, lakini ana falsafa ndefu sana biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu ifuatayo. Ulama wal abhath alilmi wamebaini ya kwamba anna athnaa alghadab, mwanadamu anapokuwa amekasirika katika mazingira ya namna hiyo, yartafiu fil jismi hormonat, katika mwili wa huyu mwanadamu kuna aina ya homoni ambayo katika lugha inaitwa homoni hii alkataikomalin. Alkataikomalin ni aina ya homoni ambayo mwanadamu anapokasirika, basi mwili unazalisha homoni hiyo kwa kiwango kikubwa mno. Hali hii inapelekea mapigo ya moyo kuzidi. Hali hii itapelekea mishipa ya damu kuwa inapokea damu tofauti na uwezo wake. Hali hii inaweza ikawa hatari sana katika afya. Hali hii inaweza ikawa ni hatari sana katika maisha ya huyu mwanadamu. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akasema, la taghdab, usiwe na tabia ya kukasirika kasirika, usiwe na tabia ya kuchukia, kwa sababu hasira ina madhara kuanzia kwako mwenyewe katika afya na maisha yako. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya, ndio maana haya maneno utayaona kama ni maneno madogo, lakini yana falsafa ndefu sana biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kama hilo halitoshi, wa hormon an-nura adrenalin, kadhalika mwanadamu anapokuwa na hasira, anapokuwa amekasirika, mwili wa huyu mwanadamu kadhalika unatengeneza kwa kiwango kikubwa mno aina ya homoni inaitwa nura adrenalin. Ni homoni ambayo sifa yake inakwenda moja kwa moja katika kuleta madhara yaliyo makubwa katika zile khalaya al-asabiyya fil jismi, kwa maana katika zile chembe chembe zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anapokasirika ndani ya mwili wake, homoni hii inazidi takriban mara 4 zaidi katika hali yake ya kawaida. Mazingira haya sasa itafanya mapigo yabadilike, damu iende ndivyo sivyo, na kwa mazingira haya huyu mwanadamu inawezekana akawa ni mtu ambaye anaisogelea hatari ya kuondoka katika ardhi hii. Ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu ya kulinda afya ya masahaba wake akamwambia, la taghdab, usiwe ni mtu mwenye hasira, usiwe ni mtu mwenye kukasirika, kwa sababu hiyo mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Na haya hayaishi kwa sahaba tu wa Bwana Mtume Muhammad, mpaka mimi na wewe. Wasia huu kama tutaufanyia kazi biidhnillah tabaraka wa taala, maana yake tutanusurika na mengi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Wa hadhaini alhormonaini yumkinu an yusabbibu hudutha darari fi adalati alqalb. Lakini kadhalika na tunasema hormones hizi za aina mbili zinawezekana kuleta madhara au kuwa ni sababu ya kuleta madhara katika moyo wa mwanadamu, tena fil ajali alqaribi walbaid, katika muda wa karibu au muda wa mbali. Inawezekana ukapata hasira, lakini madhara ya hasira ulizozipata wewe leo inawezekana ukaziona baada ya muda mchache. Ndio kuna watu unamuona anapatwa na saktatul qalbi, yani shoki ya moyo. Kuna watu wengine unakuta wanapata na saktatu dimaghi, yani ubongo unapata shock kwa sababu ya hasira na mfano hayo. Na kuna watu wengine wanapatwa na vitu vinavyoitwa shalal, yani kuparalyze kwa sababu ya kuwa na hasira sana, na mapigo ya moyo yakabadilika katika mazingira kama haya. Ndio ulama wanasema kwa kuwa na hasira ambazo zinaweza kuleta hatari na madhara makubwa katika afya na maisha ya binadamu, madhara yake yanaweza yakaja hapo kwa hapo wakati una hasira, au yakaja baadaye.
Yani ushakaa umetulia, baada ya muda kadhaa, labda miezi kadhaa, baada ya hasira iliyopita katika miezi miwili iliyopita, inawezekana madhara yake yakaenda kudhihiri katika siku ya leo au katika masiku yajayo. Kwa hali ya namna hiyo, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la taghdab, usiwe ni mtu ambaye mwenye tabia ya kuwa na hasira, na usiwe ni mtu ambaye mwenye tabia ya kuwa na ghadhab za hapa na pale. Lakini kadhalika vile vile mtu anapokuwa na hasira, hii inapelekea tuama kwa aina ya mafuta yanayoweza kuganda katika sehemu ya mishipa ya damu, kwa sababu mfumo sasa wa damu umeharibika katika mwili wa mwanadamu wakati mwanadamu anapokuwa na hasira, na hali hii inaweza ikaleta madhara makubwa sana sana katika afya na maisha ya binadamu. Ibadallah, inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa huwa asdaqul qailin faqra'u ma tayassara min alquran, wa qala ta'ala wa idha quri'a alquranu fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walladhina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Hamida ladayka ya ilaha nnas bima khalaqta min alhadidi waljans, wassalatu wassalamu bighairi alwaswas ala Muhammad khairi qawli waljans wa ala alihi dhawi alakhlas wa sahabatihi minhum Abi Bakari wa Abdillahi ibn Abbas. Amma ba'd, faya ayuha ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, na kuhusieni tena kwa mara nyingine katika sala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Fa fi taqwahu salahu dunya wal akhirah, kwa sababu katika sala la kumcha Allah tabaraka wa taala ndipo kuna kufaulu katika maisha haya ya dunia, lakini kadhalika kuna kufaulu katika maisha bora ya akhira kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka katika mazingira kama haya tumeona Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anawahusia sahaba wake wasiweni watu wenye ghadhab na hasira za hapa na pale. Kwa sababu gani? Moja katika madhara ambayo yanaweza kujitokeza kwa mwanadamu anapokuwa na hasira, inawezekana akapatwa na kitu kinachoitwa asaktatu dimaghia. Maana yake anaweza kupata shock, yani kuparalyze katika sehemu fulani ya ubongo wa huyu mwanadamu. Kwa nini tunasema tahduthu saktatu dimaghia indama tatamazzaqu alawiyatu ad-damawiya fi ad-dimagh mimma ya'iqu imdadati dami ila juz'i min ad-dimagh, wa hadha yumkin an yahdutha fi halatin qalilatin min al-ghadab ash-shadid. Tunasema ya kwamba masala mazima ya mtu kupata shoki ya ubongo inaweza kupelekea mwanadamu anapokuwa katika hali ya hasira, hii inaweza kupelekea kupasuka mishipa ambayo inayopeleka damu katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu, jambo ambalo linaweza kuleta madhara yaliyo makubwa sana katika maisha ya huyu mwanadamu. Unajua, katika ubongo wa mwanadamu kwa siku inatakiwa ipite katika ubongo wa mwanadamu takriban lita 1000 za damu zipite pale katika ubongo wa mwanadamu kupitia katika zile al-awiyatu damawiya, mishipa ya damu ambayo inapeleka damu katika ubongo wa mwanadamu. Wa illa takassala dimaghu an adai amalihi, iwapo kama ubongo damu itakwenda chini ya kiwango, itapelekea kwa huyu mwanadamu ule ubongo kazi zake kufanya ndivyo sivyo, na kama damu itaacha kwenda katika ubongo wa mwanadamu takriban ndani ya sekunde 3 tu, hii inaweza kumsababisha mwanadamu akapatwa na kitu kinachoitwa alghaibuba. Ghaibuba ndio utamwona mtu ana vibrate hivi, anatikisika mwili mzima, na kama hali hii itadumu ndani ya sekunde 3 mpaka sekunde 12, hii inawezekana ikapelekea kufa zile khalaya dimaghia, chembe chembe hai zinazoishi katika ubongo wa mwanadamu, na zikifa chembe chembe katika wakati huo. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammadin akatoa wasia ya kwamba watu wawe na tabia ya kujizuia sana na hasira biidhnillah tabaraka wa taala. Sasa hii inaweza kuleta madhara katika mazingira kama hayo, lakini sio hilo tu, Pia inaweza kusababisha kwa huyu mwanadamu kupatwa na shalal aludwi au shalal fauri fil jismi, akapatwa na tukio la kuparalyze katika mwili wake ghafla tu. Yani ghafla alikuwa yuko sawa, ghafla ile hali ikawa imemtokea katika mazingira kama haya. Mara ngapi tunaona baadhi ya wazazi wetu wanapatwa na madhara kwa sababu tu mzazi anajaribu kumwelewesha mtoto katika mambo ambayo yanayomridhisha Allah, mtoto haelewi, mzazi anakuwa na mawazo kupita kiasi, hasira zinamkamata mzazi, hatimaye tunapoteza sehemu fulani za miili yetu, hatimaye tunakuwa ni katika watu wenye madhara na mashaka ya aina kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuelekeza ya kwamba tusiwe ni watu wenye hasira za hapa na pale. Lakini kadhalika taathiru salbiyat ala aljild, pia hasira zina uwezo wa kuleta madhara na kuharibu ngozi ya mwanadamu. Kwa mujibu wa ulama wal abhathi alilmi, watafiti na wanavyoni wa kiilmu nao wanakiri na wanakubali hasira ambazo Bwana Mtume amezikataza zina uwezo wa kuleta madhara yaliyokuwa makubwa katika maisha ya ngozi ya huyu mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu ya hali ifuatayo. Mwanadamu anapokuwa katika hali ya ghadhab na hasira, yaqumu aljismu biifraz alcortisol, ya kwamba mwili wa mwanadamu, kama mwanadamu atakuwa na hasira, mwili wake huwa una tabia ya kutengeneza aina ya hormone inaitwa alcortisol. Homoni hii bil idafat ila hormonatin ukhra, inapokwenda kuungana na baadhi ya hormones nyingine, tazidu min intaji duhuni ila tadahur ala aljildi ala hayat hububin au tusahilu tasallul almawad almusabbiba lilhasasiya. Yani huyu mwanadamu sasa, homoni hii inapotolewa katika mwili wa mwanadamu ikiungana na baadhi ya hormones zingine, inatengeneza mfumo wa uwepo wa mafuta yanayotuama katika ngozi ya mwanadamu, mafuta ambayo kwa kanuni yake namna ilivyo yana uwezo wa kuleta madhara, na madhara ambayo yanaweza kuletwa kutokana na mafuta hayo ni kuonekana ngozi ya huyu mwanadamu. Kwanza utaona ndiyo anaanza kutokwa na fungus, mwanadamu huyu anaanza kutokwa na zile hubu shabab, kwa maana anatokwa na zile chunusi. Utamwona mwanadamu ngozi inaanza kuharibika, lakini kadhalika na zile sadfia, kwa maana vile vishilingi shilingi utaona vinatoka kwa sababu ya wingi wa aina ya homoni inaitwa alcortisol. Homoni hii inapokutana na homoni nyingine inatengeneza mafuta katika ngozi ya huyu mwanadamu. Sasa kwa mazingira kama haya biidhnillah, ndio maana Bwana Mtume Muhammad akakataza watu wasiwe na hasira mara kwa mara, kwa sababu wanaweza kujidhuru wao wenyewe katika afya na nafsi zao. Allah tabaraka wa taala atunusuru kutokana na mashaka haya. Lakini kadhalika kama anna alghadab, vile vile hizi hasira zinaweza kusababisha allergy ya ngozi, mwanadamu akawa ni mtu ambaye anapata madhara ya hapa na pale. Lakini kadhalika ina uwezo wa kuleta madhara makubwa, kwa sababu mwanadamu anapokasirika, vile vile mwili wa mwanadamu unapunguza kiwango cha uzalishaji wa homoni inayoitwa aljalaikos. Aljalaikos ni aina ya homoni ambayo sifa ya homoni hii alladhi yusaimu fi takwini alcollagen. Sifa ya homoni hii ina tabia ya kuleta amsha amsha katika mwili wa mwanadamu ili iweze kuzalishwa aina ya homoni nyingine inayoitwa collagen. Homoni hii ya collagen ni katika homoni ambayo ina uwezo wa kumfanya mwanadamu ngozi yake ikawa salama, na ndio maana utaona mwanadamu anazeeka kwa namna gani, vipi anakuwa mzee? Ni kwa sababu ya homoni hii ya collagen. Jinsi mwanadamu umri wake unavyozidi kuwa mkubwa, ndivyo mwili wa mwanadamu unazidi kupunguza kiwango cha uzalishaji wa homoni hii inayoitwa collagen. Utapopunguza kiwango cha uzalishaji wa homoni hii, hii inapelekea kupatikana vitu vinavyoitwa tajaid. Tajaid ndio inapatikana ile mikunjo ya ngozi. Ndio tunasema fulani sasa anazeeka, fulani sasa amekuwa ni mtu mzima. Kwa hiyo kuwa na hasira za mara kwa mara inawezekana ikakupelekea kuzeeka kabla ya muda wako, kwa sababu mikunjo ya ngozi itapatikana mapema, kwa sababu aina ya homoni hii ambayo inaitwa aljalaikos ni aina ya homoni ambayo ikiwa inapatikana kwa uchache, basi homoni ya collagen nayo inapatikana kwa uchache katika mwili wa mwanadamu. Hivyo utamwona mtu anazeeka kabla ya muda wake. Kwa mazingira kama haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la taghdab, usichukie, usikasirike Pamoja na madhara anaweza kuyafanya kwa mikono yako kwa hasira, kadhalika unaweza ukapata madhara makubwa katika afya na maisha yako. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe ni katika wale ambao tunaweza kuzimiliki zile hasira zetu wakati tunapokasirika. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka katika mazingira kama haya tunasema sakaifa tantasir min alghadab, ni vipi sasa matibabu yake ya hasira? Ukitaka hasira iwe ikae mbali na wewe, ni jambo gani ambalo wewe inatakiwa ulifanye biidhnillah? Ikhwani, ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala amesema katika suratu Al Imran aya ya 134, Allah anasema walladhina yunfiquna fi sarrai wadharra, na wale ambao wanaotoa mali zao, wale ambao wanaotoa fedha zao, wale ambao wanaotoa kila kinachotakiwa kutolewa katika mambo ya Allah tabaraka wa taala, tena fi sarrai wa dharra, katika wakati wa raha, wakati anacho yeye anatoa, na wakati amepungukiwa haimziwii kutoa pia, anakuwa katika hali za namna hiyo. Na ndio maana akasema fi sarrai wa dharra, wakati wanacho na wakati wamepungukiwa haiwaziwii kutoa katika yale ya Allah tabaraka wa taala. Hawa wanakuwaje? Msikilize Allah. Allah anasema walkadhimina alghaidha, na wale ambao wenye uwezo wa kuweza kuzimiliki hasira zao, wenye kuweza kuziwia ghadhabu na hasira pale wanapochukia. Tena walafina anin nas, na wakawa na tabia ya kusamehe wanapokosewa. Anapokosewa yeye ana tabia ya kusamehe, hawi na misimamo ya kwamba mimi hata ashuke malaika kutoka mbinguni, msimamo wangu mimi ni huu na hakuna wa kunibadilisha. Yani mtu wa namna hii ni mtu ambaye atakuwa na mashaka makubwa sana kwa Allah. Lakini kuna watu kazi yao ni kusamehe watu, anakosewa yeye na yeye ndiyo anayemuomba msamaha aliyomkosea. Sasa hawa watu wa namna hii tena Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema walafina anin nas, na wale ambao wanawasamehe watu, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah Tabaraka wa Taala anawapenda sana wale ambao wanaofanya ihsani za namna hii. Kumbe swala la kuziwia hasira ni moja katika ihsani. Wewe utaandikwa miongoni mwa muhsinin, mwa watu ambao wanaofanya matendo mema, kwa sababu utajinusuru nafsi yako na utanusuru nafsi za watu wengine biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika ni kupe dawa ya kujinusuru katika hali za namna hii. Kuna ibada moja tumeisahau, ibada ya tafakkur. Mtu akakaa akatafakari katika uumbaji wa Allah, akatafakari katika viumbe wa Allah, akatafakari maneno ya Allah. Hili ni katika jambo ambalo inawezekana katika nafsi zetu halipo na likishapotea kabisa. Na ukitaka kulijua hilo, hakuna mtu ambaye anaweza akapatikana leo, ni wachache sana. Baada ya sala mathalan, baada ya salatul jumaa hii akapatikana mtu akakaa dakika 10 anatafakari katika maneno ya Allah, ni wachache sana. Wengi wetu assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, mtu yuko mlangoni safari, anaendelea na mambo yake, hana muda hata wa sekunde kadhaa kutafakari na kuyafikiria maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kwake hiyo kitu hakuna kabisa na haitarajiwi kuwepo katika nafsi yake. Allah atujalie miongoni mwa wale ambao tunatafakari katika ukubwa na uwezo wake. Mmoja katika mambo tunasema alisti'anatu ala kadhmi alghaidh bitadhakkuri alawaqib alwakhima allati qad tantaju idha atlaqa alghadibu ghadabahu kalqatli wasijni wa nahwi dhalik. Tunasema katika mambo yatakayoweza kukusaidia we mwanadamu uweze kuzidhibiti hasira zako ni kukumbuka maneno ya Allah tabaraka wa taala na kukumbuka mwisho wa yale ambayo unaweza kuyatenda kutokana na msukumo wa hasira, kwamba nikishatenda hili mwisho wake ni nini? Nimedhuru, nimeua, nimeleta madhara, mwisho wa kufanya hayo ni nini? Ukiwa na muda wa kutadhakari na kukumbuka hayo, wewe bila shaka biidhnillah umefaulu katika kudhibiti hasira zako biidhnillah tabaraka wa taala. Jambo la pili, tadhakkuri thawab, yani kukumbuka zile thawabu ilahi za Allah tabaraka wa taala, waljazai rabbani, na malipo kutoka kwake Allah tabaraka wa taala, liman hasuna khuluquhu, kwa mtu ambaye amezifanya tabia zake kuwa nzuri, wakafahu fakhran wa sharafan, na zile tabia zake kuwa ni nzuri, kuwa ni mtu mwenye uwezo wa kuweza kumiliki hasira yake, Yeye kwake ikawa ni fahari katika hali ya namna hiyo, na ikawa ni sharafu katika hali za namna hiyo, yani kuweza kumiliki hasira zako. Kitokea mtu anakuudhi, ikiwezekana hata usimjibu katika madhara yake. Imamu Shafi'i ana maneno makubwa kabisa anayasema, anasema idha nataqa safihu bikulli qubhin faakrahu an akuna lahu mujiban yazidu safahatan faazidu hilman kaudin zadahu lihraqu tiban. Aikusemea mtu maneno mabaya ambayo anaweza kukasirisha, kukuudhi, wewe usimjibu wala usipambane naye wala usikasirike. Kwa nini? Ikiwa kama hautaonyesha action hiyo, yazidu safahatan faazidu hilman, watu watamuona yule ndio mtu mjinga na wewe utaonekana ni mtu mwenye busara, maadamu una uwezo wa kuzimiliki zile hasira zako. Sasa biidhnillah tabaraka wa taala, Allah atujalie miongoni mwa wale ambao tunaweza kuzimiliki hasira zetu. Ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, baada ya salatul jumaa kuna ujumbe mzito mno biidhnillah, nataka nikufikishieni kupitia Qur'an. Qur'ani hii imekusanya ulumu zote namna unaozifahamu wewe. Ndani ya Qur'ani ipo imetuelezea katika ilmu al-fadha, masala ya ilmu ya anga. Na je, anga Allah ameweka nini ndani ya anga hili? Je, kuna hewa za aina ngapi? Mimi na wewe tunataka tuambiane kwa mujibu wa Qur'an, isiwe ni watu ambao tunasoma soma tu aya alafu hatuzielewi muradi wake ni nini, ikawa ni watu ambao tunasoma aya tupate thawabu iwe imeishia hapo. La, kuna ujumbe muhimu sana nitataka niutoe biidhnillah tabaraka wa taala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Ibadallah, inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: عباد الله، صلوا وسلموا على سيدنا محمد، فإن الله تبارك وتعالى أمركم بذلك فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.